Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua. Vodacom, power to you.
Nianze kwa kukushukuru kwa kuangalia kipindi cha Sport House kutoka Global TV Online. Kama ilivyo kawaida yetu, tumekuwa tukikuletea chambuzi mbalimbali kuhusiana na michezo, tukiwa tunachambua hapa nchini na nje ya nchi, na wakati mwingine tukipaa zaidi hadi barani Ulaya. Mara zote unakuwa na mimi mtangazaji wako Sale Ali Jembe, nikiwa na wachambuzi wenzangu kutoka katika gazeti namba 1 la michezo nchini la Champion, Elius Kambili pamoja na Philip Epafrankini. Leo mgeni wetu ni Saidi Mohamed Nduda, kipa wa Simba ambaye amejiunga na timu hiyo akitokea Mtibwa Sugar, lakini bahati mbaya sasa ni majeruhi na yuko anajiuguza, na atatueleza anajiuguza hadi lini. Karibu sana Saidi.
Asante sana Komposa.
Mambo yanaendaje?
Mambo nashukuru Mungu safi kabisa bwana.
Uko sawa sawa?
Nipo fresh kabisa.
Labda mashabiki wangependa kujua kwamba baada ya kuwa umeanza matibabu, umesafiri kwenda hadi India ambako umefanyiwa upasuaji wa goti, hali yako ikoje? Safari yako ya India ilikuwaje? Na labda uelezee kifupi operation yenyewe ilikuwa namna gani?
Nashukuru sana na mimi kikubwa pale napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba nimeenda India kufanya matibabu, kwamba nimerejea salama na mipango ikawa imeenda vizuri. Kwa hiyo ni programu tu ambayo nilikuwa nimepewa kule ya kuzingatia kwamba injury yangu. Kwa hadi sasa hivi kidogo namshukuru Mungu naendelea vizuri na mazoezi madogo madogo ambayo nilikuwa nimepangiwa mepesi nafanya. Kwa hiyo aliniambia kabisa nisicheze mpira au nisiguse mpira ndani ya miezi miwili. Kwa hiyo mpaka mwezi wa kwanza Mungu akijalia ndio nitaanza programu ya uwanjani.
Na labda ulichoumia hasa ni nini kwenye goti? Ni lipi, la kushoto, la kulia?
Niliumia goti la kulia, lilikuwa kuna mifupa fulani hivi ilikuwa imepishana. Kwa hiyo wenyewe wataalamu walivyoenda kuangalia kule wakawa wamejua kuna tatizo, ikabidi wanifanyie operation. Maana huku muda mwingi sana nilianza kuumia muda toka nipo maji maji, goti lilikuwa linanisumbua. Sasa unajua madokta kila ninapoenda naambiwa tofauti, naambiwa tofauti, kwa hiyo kumbe ile injury ikawa inazidi kuwa kubwa. Sasa baada ya kupelekwa kule wenzangu wakawa wamegundua tatizo kwamba nikawa nimepata sehemu mbili matatizo, ambayo nimefika Simba nilikuwa kuna injury imeongezeka upande wa pili. Kwa hiyo kumbe nilikuwa na tatizo jingine mara ya kwanza. Kwa hiyo walivyoona vile ikabidi nifanyie operation kubwa. Kunifanyia vile wakaniambia nipumzike kabisa nisiguse mpira. Kwa hiyo hadi sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri na mazoezi madogo madogo ambayo walikuwa wamenipa programu yao naifanya.
Labda sasa Simba kilichofanya wagundue umeumia ni nini? Ulijigonga au ilikuwaje? Kwa sababu kama unavyosema ilikuwa ni injury ya muda mrefu.
Injury ya muda mrefu na nilivyoumia, yani kwamba hamna hata mtu ambaye alitegemea kama nimeumia, maana siku ambayo nimeumia mie tumefika mazoezini tukawa tunacheza kote kanti. Mwalimu hata kabla programu yake, maana tukishafikaga pale mazoezini ndio tunacheza kote kanti, baada ya dakika 5 10 mwalimu ndo anapiga filimbi ya kukusanya tuanze mazoezi. Kwa hiyo wakati tunacheza kote kanti, mimi nilikuwa napiga pasi tu, sasa nakushusha mguu chini hivi. Nikajikuta nimekaa chini. Alafu ilikuwa zamu yangu natakiwa niingie ule mpira, mtu akawa kaunasa ule mpira kwenye kote kanti. Sasa watu wote wakawa wanajua bana mimi nileta masiala. Sasa unajua nimekaa chini sasa wakawa
Wale wamegomea.
Na mambo yako ya utani utani yale.
wananishika wananivuta bwana ingia ingia. Kumbe mimi ninavyoenda hivi mguu yani umegota kabisa, ukunji au unyanyuki. Mpaka baadaye dokta kaja. Dokta alivyoona kweli nipo serious, ikabidi anichukue niweke pembeni. Basi toka alivyoanza tatizo lile, ndani ya wiki nzima akawa ananisumbua mguu kunyoka. Kwa hiyo walivyogundua pale kwa ameniweka pale, nimetibiwa tibiwa kwenye hospitali, nimepiga x-ray, vipimo vingine kwa vionekani onekani. Kwa hiyo uongozi baadaye wakawa wamekaa, wameangalia wakaona bwana wewe utakuwa na tatizo kubwa. Kwa hiyo wakawa wamepanga program zao, ndio nikawa nimepelekwa kule.
Na ile ilikuwa ni maandalizi dhidi ya Yanga kama sikosei, kwenye ngao ya jamii.
Maandalizi ya Yanga yale. Ngao ya jamii. Ilikuwa maandalizi ya Yanga yale.
Na labda safari yako ya kwenda India, labda uambie, wajua watu wasema wakijua umeenda India wajua ni karibu tu, labda ulichukua muda gani kutoka Dar es Salaam, labda ulipitia wapi kufika India, ulienda mji gani? Na mimi pia ningependa ukimaliza utuambie operation yako ilichukua muda gani.
Ni kweli safari yangu ilikuwa ndefu, maana nimetoka Dar es Salaam nimefika Dubai kama kwenye mida saa 5, ikabidi nibadilishe tena ndege.
Kubadilisha ndege ikabidi niondoke kutoka Dubai mpaka India, ikabidi nifike kesho yake tena asubuhi saa 2. Nikawa nimepokelewa vizuri, kupokelewa nikapelekwa moja kwa moja hospitali. Maana nilipofika pale nimepelekwa hospitali. Kwa hiyo nilivyoenda kule nikawa nafanywa vipimo, ikaonekana operation yangu inatakiwa nifanywe usiku.
Siku ulikuwa umefika.
Ambayo siku nimefika. Kwa hiyo nilifika asubuhi mimi saa 2. Kwa hiyo muda wote nilikuwa nimekaa hospitali kutokana na programs zikawa nyingi. Wenzetu kule walikuwa wanafuatilia vipimo vingi, kwa hiyo nikawa nimepimwa damu, sio nimepimwa nini, vipimo vingi. Baada ya kumaliza usiku wake ndio nikawa nimefanywa operation. Na operation nahisi ilitumia kama lisali moja au dakika 60, dakika 40. Maana nilitumia operation nilikaa sana, nikawa nimepigwa shindano ambayo ile kutokujielewa, si unajua ile ganzi nzima. Kwa hiyo ni muda mwingi ya mwili mzima.
Au ulipigwa ile ya mwili mzima, sio ile nusu?
Nilipigwa mwili mzima, nikawa shingoni tu hapa ndo, lakini huko kote huko.
Haikuwa nusu. Kwa shingoni ulikuwa unaweza kuangalia operation inavyoendelea kwenye TV ile vile.
Nilikuwa naangalia, nilikuwa na si unajua wenzetu mitambo yao. Kwa hiyo kidogo nikawa nachungulia ile, lakini operation ilikuwa kubwa sana yani.
Na labda sasa baada ya kuwa umemaliza ile operation, baada ya kumaliza operation unaambiwa usifanye nini na nini katika kipindi kile cha mwanzo.
Kipindi cha mwanzo ambao mimi operation kwanza nilimaliza kwamba wenyewe nilivyoangalia ni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule daktari akawa kuniruhusu akaniambia bwana nenda kakae kama wiki. Nikaa nimeenda hoteli, nikaa nimekaa kama siku 10 hoteli ili niangalie kwamba naendelea vipi. Na kweli nikawa nimerudi, kurudi akawa kanipa program, akawa kaniambia bwana unatakiwa ukirudi niwe nafanya sana mazoezi ya kustretch mguu, lakini kwamba kwenye masuala ya mpira ndani ya uwanja au ambapo kukimbia nisifanye chochote. Nikae zaidi ya miezi 2 kutokana na injury ilikuwa kubwa sana. Kwa nahisi kwamba ningeharakisha kuifanya ningeitegua tena afu baadaye ingeleta matatizo mengine.
Ukuongezewa chochote, kupunguziwa chochote? Maana saa zingine kwa wale wanaoumia meniscus unaweza kukuta amewekewa plastiki au ile ikatengenezwa kitu tofauti kuhakikisha imeboreshwa au kitu fulani kikapunguzwa. Kama Uhuru Selemani yeye kuna kitu aliongezewa ili kufanya mguu kae vizuri. Wewe kuna kitu kimeongezwa?
Sasa hapa na mimi hamna kitu ambacho kimeongezeka zaidi tu ya kurekebisha vile vitu ambavyo kwa vimeachia. Hawajaniongezea kitu chochote wala hawajaniweka kitu chochote. Waliseti tu vitu ambavyo kwa vimeachiana kwenye mguu, then wenyewe wakaweka vitu vyao, wakaniambia bwana nipumzike kwanza kidogo kwa muda.
Sport House imepata taarifa kwamba umeanza mazoezi taratibu. Ni mazoezi yapi sasa? Kama ufanyi ya mpira, unafanya mazoezi yapi?
Mazoezi ambayo nakuwa nafanya mie, yani kwamba asubuhi, kila asubuhi nikiamka nakuwa nafanya stretching ambazo zile alikuwa kanitumia kwenye program kama za gym zile. Kwa kuna mazoezi ambayo kama 6 7 ambayo nakuwa nafuatilia, nakuwa naangalia kwenye simu ambapo daktari alinitumia zile program nakuwa nafanya. Kwa hiyo sijaanza kufanya mazoezi ya kusema kwenda uwanjani au wapi. Naweza hata nikatoka pale kwangu nje kwenye ua nikatumia dakika 10, dakika 20 kunyosha mguu ili ukae kwenye hali yake. Kwa hiyo aliniambia nisiache mpaka siku ambayo naanza mazoezi.
Na unaona kwamba kuna mabadiliko sasa.
Namshukuru Mungu bana, mabadiliko japokuwa bado nahisi bado nakuwa na uoga ile kama nahisi kama bado, lakini naona mabadiliko yapo tofauti na mara ya kwanza.
Mabadiliko kasi ya kurecover
Nilikuwa hata nikienda toilet au naweza kukaa nikaukunja mguu ukawa unaletea program, lakini sasa hivi kidogo yani vitu ninavyokuwa navifanya vinakuwa vinaenda sawa.
Kama nilivyokuambia, tuko na Said Mohamed Nduda, mmoja wa makipa bora, na usisahau huyu ni kipa nambari 1 au kipa bora wa michuano ya COSAFA. Kwa hiyo unapozungumzia ukanda wa kusini mwa Afrika, huyu Mtanzania ndio kipa bora kuliko makipa wote. Ni washukuru wadhamini wetu Binslum Tires kupitia Austin Tire, matairi yanayouzwa kwa wingi zaidi. Lakini ni washukuru pia gazeti la Champion, gazeti namba 1 la michezo Tanzania na gazeti namba 1 la michezo linalotoka kwa lugha ya Kiswahili. Lakini pia ni washukuru Vodacom kupitia Pindua Pindua, ambacho unaelezwa ndio kifurushi bora zaidi sasa hivi. Unapoingia kwenye Pindua Pindua utapata kile unachotaka. Tunarejea tena sasa kambili, ni kukaribishe Nankini, muwe huru kumuuliza Nduda kile ambacho mnaamini kitakuwa na faida kwa watazamaji wa Sport House ya Global TV Online.
Mimi kwanza nimpe pole ndugu yangu na nimtakie maendeleo mazuri aweze kurejea uwanjani, na namsifu kwa kitu kimoja cha ujasiri, sababu nakumbuka wakati anatoka Majimaji kuja Yanga alikumbana na makipa ambao wanafanya vizuri katika timu ya taifa, na mambo kidogo yalienda tofauti, tukaona kaenda Mtibwa, lakini tena naona amerejea tena katika timu za Dar es Salaam, amerudi tena Simba na mpinzani wake bado anabaki kuwa kipa nambari moja katika timu ya taifa.
Sasa. Sasa.
Kama unakumbuka katika COSAFA mlikuwa mnapokezana, lakini kwenye klabu tena umekuja katika hali ile ile tena.
Kweli ushindani.
Sasa hivi sasa umejipanga vipi? Sababu mwanzo naona ulijaribu Yanga mambo yakawa magumu ukaondoka, lakini sasa tena umerudi tena.
Ni kweli unajua mi kipindi unatoka Majimaji Naenda Yanga, kwanza nilikuwa bado underground kwamba mikiki mikiki ya ligi, afu nilikuwa nimesajiliwa kwenye timu ambayo kubwa ambayo ilikuwa timu ya Yanga. Kwa hiyo nilipokuja hapa bado nikawa nikakutana na watu ambao kwamba waliokuwa wamenizidi, walikuwa kwenye wameshikilia nafasi zao. Kwa hiyo mimi nilipokuja hapa kwamba nafasi kupata nafasi kwenye timu yao ilikuwa bado ngumu. Kwa hiyo wakawa bado kutoniamini, wakawa wanamwamini sana golikipa wao namba 1 ambaye alikuwa ni Beko. Kwa hiyo mimi nikawa nipo sababu nikakutana na golikipa ambaye tupo naye Mtanzania Shabani Kado, tukawa wote tunagombea nafasi pale. Kwa hiyo mpaka dakika ya mwisho ligi imeenda, sijacheza mechi nyingi sana Yanga, ni kwamba nilikuwa sipatipati sana nafasi. Alikuwa muda mwingi anacheza Beko. Nimecheza mechi kadhaa za ligi, ambapo mechi ya kwanza tunaanza ligi ambayo nimefika Yanga, mechi ya kwanza nimecheza mie. Tulicheza na ilikuwa na JKT Ruvu nakumbuka Morogoro, ambapo ndio mechi yangu ya kwanza. Ya pili akaja akacheza Kado, ya tatu akawa amecheza Beko, maana kwa kipindi alikuwa anaumwa Beko akaja akakaa njiani. Kwa mzunguko wa kwanza mechi nyingi akawa akacheza sana Beko. Kwa mpaka baadaye ikawa imeenda imeenda akaja akaachwa Beko, akaongezewa tena Batezi. Nikawa bado kwenye mchakato ule wa kupambana kutafuta namba. Baadaye tumeendaenda akaja akamwacha Kado, akawa ameongeza dogo mwingine, tukawa kama golikipa tatu. Kwa hiyo baadaye mkataba wangu ulivyokuwa umeisha, mimi nilikuwa sijapata pata sana nafasi nyingi. So unajua timu zetu jinsi zilivyo, umeona. Basi mimi ikabidi niachane nao, nikawa nimerudi Mtibwa. Nimeenda Mtibwa tena nikawa nimekutana bado kwamba kuna mitihani mmoja kukutana na golikipa tena ambayo ipo namba 1 kwa Kasilasi. Kwa hiyo mimi nikawa sikati tamaa, nikaona ngoja fanye nipambane. Kweli Mwenyezi Mungu kanijalia, nikawa nimepambana pale, na mimi nikawa najua kabisa nikipambana nikipata nafasi ambayo najua kabisa nikiaminiwa, mimi na uwezo wa kurudi tena kwenye timu zao hizi hizi. Kweli Mungu akanijalia. Nikawa nimepambana pale, akawa ameniamini, mwisho wa siku nikawa golikipa namba 1. Kwa hiyo nikawa na imani kabisa na uwezo wa kurudi kwenye timu zao, nikaenda zaidi ya mbele kule. Confidence. Kweli nimepambana, nimepambana ndo Simba kwa amesajili. Kwa hiyo nimekuja.
Na mimi nikurudishe kidogo kwa Yanga kidogo.
Tubaki.
Nakumbuka 5-0 ya Simba na Yanga, wewe ndo Beko aliumia ukaingia wewe. Ulifungwa magoli 4 wewe. Huwa unakumbuka nini kwenye ile mechi?
Ile mechi bwana ilikuwa historia, alafu unajua mechi ile ilikuwepo ina mambo mengi kabla ya mechi. Unajua timu zao hizi hapa kulikuwa kuna mambo mengi sana, lakini ile mechi ambayo yani kifupi kwamba sisi kuanzia wachezaji ambao mpaka na wale viongozi tulikopo nao jopo la ufundi kuanzia makocha, kwamba maandalizi ya ile mechi ambayo tunacheza na Simba wametufunga goli 5, kulikuwa kuna mambo mengi sana kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo nimekuja kukutana na mtihani, alafu nimekuja kukutana na mechi ambayo nilikuja kushtukizwa, ndio ambao nilikuwa najua muda wote nacheza. Lakini kwamba mpaka tunatoka kempu tunaenda uwanjani kulikuwa bado mtafaruku mkubwa. Mpaka tunafika uwanjani anaanza Beko.
Mtafaruku ulikuwa nini? Yaani labda utusaidie kidogo. Mtafaruku ni nini kilikuwa kinatokea cha tofauti na mechi zingine?
Bwana, unajua kipindi hiko kulikuwa kuna viongozi wanagombania mamlaka. So unajua kipindi kulikuwa kipindi cha mchunga, kulikuwa kipindi cha mchungwa, kuna huku kuna viongozi walikuwa wanataka timu, yani ikawa kuna vitu fulani tofauti.
Yeah.
Sasa kuna kipindi mchunga akawa amemzilia timu mpaka wale wazee wa Kilimali wakasema bwana, sisi tunawaacha mkacheze ile mechi, ila kitachotokea mtajua wenyewe.
Tajua wenyewe.
Si kabla hata mechi tukaona sasa mechi ya leo ngumu. Na kikweli bwana, mpaka tunafika uwanjani maandalizi tunacheza mechi mpaka anatoka Beko naingia mimi, kulikuwa kuna yani mtafaruku mkubwa sana mapishano. Mimi mpaka naingia uwanjani, unajua naingia uwanjani kila mchezaji ambao anakuwa anacheza ana morali, unaweza kumwambia mtu bwana kaba, mtu anakuambia bwana achana mimi, achana mimi, waacha tufungwe. Sasa nikajikuta nimeingia kwenye wakati ule mgumu. Nimeingia kila nikicheza kidogo watu penalti. Bwana kwa nini unamkata mtu ovyo, mtu anakuambia acha tufungwe. Sasa nikajikuta nimeingia kwenye vitu vingine. Ndio nakusema ile mechi bwana sitaki hata kuizungumzia sana kwamba jinsi wenyewe walivyokuwa wameiandaa na jinsi walivyokuwa wameiweka wanajua wenyewe.
Labda lakini mimi nakumbuka bahati mbaya nzuri mabao 4 uliofungwa kwenye lango ambao upande wa mashabiki wa Yanga, mimi nilikuwa nyuma napiga picha siku ile.
Picha.
Labda mabao mawili, moja ilikuwa penalty nakumbuka ilisababishwa na Yondani kama sijakosea, na nyingine na Chuji.
Ilikuwa Chuji, Msajigwa na mimi mwenyewe.
Na wewe. Sasa moja ya Nsajigwa na ya Chuji.
Penalti tatu. Ya Chuji.
Kwa sababu nilikuwa naona mfano kama ya Chuji alicross anatoka huku akamwambia Yondani mwache mwache size yangu, lakini akaenda akamrukia Okwi ndani ya box.
Akamkata makusudi.
Ulivyomfuata wewe kumwambia akakusukuma akamwambia mimi mnazozana pale.
Tukawa tunazozana sasa.
Sasa hasira zilikuwa zinatokana na nini za wachezaji?
Bwana sila mimi nahisi kusema kwamba ndio hichi kitu ambacho nachukua nasema ni kabla hatujaingia kwenye mechi. Yaani jinsi maandalizi ambayo yalikuwa ya tunaanza kutoka kwa viongozi. Ilikuwa bwana sio hatupo kwenye hali nzuri.
Yaani Si kwamba labda viongozi walikuwa wanataka madaraka kama unavyosema, labda walipitisha kidogo kwa wachezaji, bwana hebu fungisheni kusudi huyu aondoke
Bwana na mimi bwana upande mwingine kutokana mie nilikopata kwenye ile mechi kwamba sijafikiriwa kwamba ile mechi ya Simba Yanga nitacheza. Kwa hiyo mpaka imekutokea mambo ya Beko, maana Beko mpaka kazia waligombana na Chuji kwenye vyumba. Wamegombana na Chuji mwisho wa siku kabla
Kabla ya mechi.
Half time.
off time kwenye kugombana kubishana bishana, Beko akazila Chuji akamwambia kama hutaki bwana toka nje, pumzika, golikipa mwingine yupo atacheza. Umeona Beko sasa maamuzi yake aliyofanya yeye akachukua viatu akatupa viatu akawa amekaa chini hivi. Minziro akawa na jinsi sasa. Akawa amembembeleza Beko, mwisho wa siku akasema sasa tutafanyaje? Wakasema mama amembeleza mtu golikipa Saidi si yupo. Ndo naingia mie sasa. Naingia mie nakuja kukutana na ekaeka kibao ndani ya uwanja.
Chuji na Beko waligombana nini? Kwa sababu alikuwa amefungwa bao moja hadi mapumziko.
Tulikuwa tumefungwa goli moja. Sasa anaona kwenye unajua kipa ndo mtu mmoja ambaye anakuwa anaona akikwambia kitu lazima umsikilize. Sasa na yule Beko kama professional, unajua anaweza kuwa anakwambia kauli fulani kwamba mimi sawa nitakwambia utanichukulia hivi, tutabishana hivi, kutokana tumeshazoeana. Lakini kuna mtu mwingine tofauti anaweza kukwambia kitu ukamjibu ovyo, basi akili yake moja kwa moja akawaza kitu kingine. Sasa Beko wakati na kabla tunacheza mechi mpaka tunafunga goli moja, kulikuwa kuna mabishano bishano mengi sana ndani ya uwanja. Lakini mwisho wa siku Beko alivyofika akaona hii mechi mimi hapana.
Yale mabishano yalikuwa ni ya kiufundi, yani kwamba labda unamuelekeza mwenzako kufanya hivi.
Ya kiufundi anamuelekeza mwenzie. Sasa kila mtu akili yake ilikuwepo, si unajua kwenye mechi. Maana ni watu tunatoka kambini tunasema mechi ya leo tunaenda tu kucheza mechi, lakini tofauti na mechi ambazo kwa wanacheza Simba na Yanga, maandalizi yake kwamba maandalizi ya leo, maana mpaka baadhi ya viongozi wengine waliokuwepo kwenye timu walikuwa wamejitoa, ambao tunajuaga kabisa siku ya mechi na Yanga kuna kuaga kuna kamshango fulani, unajua kabisa morali ipo mkubwa. Lakini si mpaka tunatoka kambini tunajua kabisa mechi ya leo kuna kazi.
Kulikuwa kuna ahadi mkifunga Simba mtapata labda kiasi fulani.
Hapana, hapana, hatujaikiwa ahadi yoyote sie.
Na labda kwa wewe kwa sababu hukutarajia kwamba utacheza half time kwanza, baada ya kuona kipindi kile Chuji na Beko wametibuana na Beko karusha viatu kule, nini kiliingia kwenye kichwa chako?
Mimi moja kwa moja nilivyomwona Beko kutokana na ninavyoishi naye, mimi nikajua kabisa huyu kwenye mechi hawezi kuendelea, na kwamba ni sio mara ya kwanza Beko kuzila mechi. Yaani ni mara nyingi Beko anatokea kuzila mechi, lakini na jinsi nilivyoona vile, mimi moja moja kutokana nikajua nimesajiliwa, ngoja nikajipa confidence, litakalotokea acha lifanyaje? Litokee, ngoja mimi nikapambane. Na kweli kwa nimeingia kupambana confidence zote. Matokeo ndo vile yakawa yametokea.
Na baada ya mechi nini kilitokea?
Baada ya mechi bwana, sikufichi. Ilikuwa kuna mtafaruku mkubwa sana. Mimi kipindi hiko nimefikia, nilikuwa sijapanga kokote, nilikuwa nakaa Jangwani. Nyumba nilikuwa bado hajanitafutia nyumba.
Jangwani yani pale klabu
Klabu pale tulikuwa tunakaa wachezaji ambao wale wageni wageni na wale maprofessional walikuwa hawajatafutiwa nyumba, tunakaa Jangwani. Lakini baada ya mechi kumalizika, yani kila mtu pale pale uwanjani alitawanyika. Si watu wa Jangwani tulienda pale, tunajua tukakuta yani kwamba jinsi kulivyo pale, yani kwamba ni vurugu tupu. Mimi siku ya pili nikasema sikai tena hapa.
Kwa hiyo siku hiyo ulilala pale?
Sijalala. Siku ya pili nikaenda zangu nyumbani. Nikaondoka. Nilienda kabisa Dodoma.
Nyumbani uka
Nikapanda basi nimeondoka. Nikasema ngoja kwanza nikapumzike, maana kulikuwa kuna mtafaruku mkubwa sana.
sababu ilikuwa ni mechi ya mwisho ya ligi, si ndio?
Ilikuwa mechi ya mwisho ile nahisi.
Baada sababu Simba alikuwa ameshakuwa bingwa, wakuja kucheza wanamaliza na Yanga.
Alikuwa ameshakuwa bingwa.
Na sasa hukulala pale, nitaka labda kama kupitia swali la Nkini, vitu vyako ulivichukuaje? Ulituma mtu au ulinyata mwenyewe ukaingia ukachukua?
Nilikuwa mimi sina ufunguo wangu pale. Kwa hiyo kwamba nilisema kwamba vitu ambavyo nilivyokuwa navyo mimi vya maana nitakuja kuvichukua hata siku nyingine. Maana nilikuwa najua kabisa hata nikienda siku mbili siku tatu nitarudi. Lakini kwamba nilikuwa naepusha lile vurugu lililokuwepo siku ile.
Ulifikiri ungepita pale kwenda kuchukua vyombo vyako labda?
Na nisingeweza kwa jinsi kulivyo, yani kulikuwa kumetibuka vurugu.
Kwa nini?
Yaani geti la nyuma liingiliki, la mbele haliingiliki. Kwa mimi nilipofika na gari tu pale.
Lakini ukuona kosa siku ile.
Na mimi kweli nilikuwa sina kosa na viongozi.
Sasa nini kilikufanya uingie?
Basi tukutokana nini jinsi kulivyokuwepo pale chini, kwamba hata kuingia unajua kwa jinsi tulikuwa tumetoka uwanjani, unajua kila mshabiki anakuwa na lake. Kwenye kupita ni njia yenyewe ilikuwa hamna, watu wamefurika hivi, wanamtaka sio mchunga, sio wageni hamna, leo rudi.
Wale wageni ilikuwaje sasa?
Yaani watu tulipofika na gari, wale wageni wakabidi waende kuna hoteli fulani inaitwa Valley View.
Yeah.
Nyuma pale.
Ikabidi ndo pale nyuma, ikabidi wakalale pale. Kwa hiyo asubuhi kila mtu ikabidi arudi, mwingine kwenda kuangalia vitu vyake. Programs zingine ndio zikawa zinaendelea. Lakini ile baada ya ile mechi kulikuwa kuna ile mechi sisahau, kulikuwa kuna mambo mengi sana ese.
Huyo ni Said Mohamed Nduda akielezea kipindi cha 5-0, mechi ambayo nafikiri kwa kizazi chetu sisi ndio mechi imekuwa gumzo zaidi zinapozungumziwa mechi za watani Yanga na Simba. Lakini sasa yeye ni mlinda mlango wa Simba ambao sasa ni vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunakwenda mapumziko mafupi na tutakaporejea tutazungumza sasa na Nduda kuhusiana na nafasi yake Simba, malengo yake na nini labda angependelea kukifanya baada ya pale, kwa sababu wakati tunazungumza alikuwa anazungumzia kuhusiana na kwenda mbele zaidi, huenda na ndoto za kucheza Ulaya, lakini kuna kauli moja atatufafanulia. Amesema Beko baadaye alikaa njiani, lakini sasa hivi tunaona pia Manula naye amekaa njiani, atamtoa hapo baadaye.
Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Tumerejea katika kipindi cha Sport House tukiwa na Saidi Nduda, kipa wa Simba ambaye amejiunga na timu hiyo akitokea Mtibwa Sugar, timu yenye vipaji eh?
Yeah.
Mtibwa wako sawa sawa eh? Umeondoka wewe, naona kuna mtu mwingine tena anawakilisha vizuri yani timu hiyo.
Wako vizuri sana. Amekamata nafasi. Sure.
Kwa hiyo sasa naye amekaa njiani pale, inabidi watu wafanye kazi ya ziada kumtoa.
Sasa kumtoa.
Labda hebu uzungumzie kukaa njiani. Kukaa njiani unamaanisha ameshika namba.
Ambao mimi nasema, mimi namaanisha kwamba kwa njia, mimi namaanisha kwamba mtu ambaye yupo kwenye performance nzuri alafu ameshikilia namba. Kwa hiyo unajua lazima uheshimu maamuzi ya mtu na umheshimu mwalimu anapokuwa amemchagua mtu bwana kwamba huyu ndio golikipa wangu namba moja au huyu hapa ndio mchezaji wangu ambaye anatakiwa aanze kwenye mechi ya leo au kwenye mechi zinazokuwa zinafuata. Kwa hiyo ukishakuwa unaheshimu maamuzi ya mwalimu na ukishakuwa unaheshimu kwamba sawa, hata kama utaona bwana mimi hajanizidi chochote ila tu kapewa nafasi, ila kuna kipindi lazima uheshimu maamuzi ya mtu. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba kama hiki kipindi cha hapa naweza kusema kama Aishi sasa hivi mwalimu ndio alikuwa chaguo lake la pamoja kweli. Na sasa hivi kweli kwenye timu inafanya vizuri, sio kwamba labda ndio nakuwa labda tunakuwa tunafungwa labda inatokea hivi kwamba ni mistake tu za mpira ambazo zinakuwa zinatokea. Kwamba mimi nakuwaga na imani kwamba yeye ndio anakuwa anapata mtu nafasi, kwamba na imani kwamba na mimi siku ambayo napata nafasi na mimi ndo atakaa labda naye anafanyaje, atanisubiria, atajua labda hivi na hivi. Kwa hiyo mimi napendaga sana ushindani.
Yaani naona utakuwa umekaa njiani
Nitakuwa nimekaa njiani kwamba na imani sana kwamba anakuwa anapata mtu nafasi, mimi namwacha afanye mambo yake. Ila siku inatokea mimi napata nafasi kwamba naye lazima kwamba ana roho ya kusubiria.
Mimi kuna kitu kimoja hapo Nduda, kwa sababu uamuzi ambao umechukua ni uamuzi mkubwa sana naweza kusema, kwa sababu mtu ambaye unagombea naye namba katika timu ya taifa, lakini umekubali tena kuja kucheza naye katika timu moja ambapo yeye atapata nafasi kubwa zaidi ya kuonekana kuliko wewe.
Timu moja.
Ukuona kama nafasi yako timu ya taifa unaichoma moto hivi?
Hapana, mimi sijaona kama naichoma moto kutokana nilikuwa na confidence nyingi sana kwamba tumekuja Simba naye kasajiliwa Simba, tumekuja kunyang'anyana nafasi. Unajua wote tumekuja kwenye msimu mmoja. Kwa kwamba nilikuwa na imani kabisa kwenye mapambano, sema ni bahati mbaya tu imenitokea Mwenyezi Mungu labda hivi nimepata injury. Lakini kwa hapo mimi sijashtuka kwamba wote tupo timu ya taifa na timu ya taifa yeye alikuwa anapata nafasi na mimi siku nimekuja kupata nafasi kwa timu ya taifa kweli nikawa nimeonyesha. Namshukuru Mungu. Nikawa najua kabisa siku nikipata nafasi nitafanya yale ambayo nilikuwa nimeyadhamiria mie. Kwa hiyo tumekuja Simba, kila mtu akawa anataka awe namba moja. Kwa hiyo imetokea tu kwamba sasa hivi imekuwa hivi, lakini kwamba ushindani uliokuwa mazoezini kabla ligi haijaanza au kabla ya pre-season ulikuwa mkubwa sana. Kwamba kuna kipindi hata mwalimu mwenyewe alikuwa hajui kwamba amchezeshe nani au nani atakuwa golikipa namba moja. Ila tu kwa mtazamo wa watu kwamba walikuwa wanajua kabisa Aishi katoka Taifa Stars namba moja, atakuja Simba atakuwa namba moja. Kwamba ilikuwa mtazamo tu watu wengine ambao wamekaa, lakini kwamba mwalimu mwenyewe alivyokuwa kwenye upinzani alikuwa anauona kwamba mimi nilikuwa na imani kuna chochote kinaweza kutokea. Ni hata kugawana mechi ilikuwa tunaweza kugawana mechi kwamba huyu atacheza mechi zake kadhaa, mimi nitacheza mechi zangu kadhaa. Lakini kwamba mwisho wa siku imetokea mimi njiani kwamba kashikilia nafasi hadi sasa hivi. Kwamba mimi na imani kwamba hadi sasa hivi kwamba Mungu akinijalia nimerudi salama, kwamba mimi na imani mapambano yatakuwa makubwa, na mimi ipo siku nitapata nafasi tu ambayo siku mwalimu ataniambia bwana leo bwana anza hivi, na mimi nitamuonyesha.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba sasa hivi unakaa nje kwa sababu unaumwa.
Na umwamie.
Yaani haukai nje kwa sababu Aishi amekuzidi.
Hapana, mimi bado siamini kwamba amenizidi.
Na ukirudi nafikiri unahitaji muda gani kurudi katika hali yako uwe
Yaani kwamba imetokea tu.
Kile kiwango chako kinachojulikana.
fiti kweli?
Kikweli bwana mimi ninachoweza kusema ni kwamba mimi yani sitokawia muda mwingi sana. Kwanza mimi bwana mimi nachomshukuru bwana mimi kwenye familia yetu mimi kipaji, yani kwamba nimelisi kwa mzee. Mzee ni golikipa kabisa, yani umeona.
Kwa timu ipi?
Alikuwa anachezea reli ya Morogoro.
Anaitwa okay.
Mohamed Saidi. Yani golikipa ambayo mimi nimelisi, yani kwamba mimi na imani kwamba sio kwamba mchezaji wa vile kusema nikae nije kwa labda nije mpaka nije Kuchanganya ndo nije kuna nini. Lakini kwamba na imani tukishaanza mazoezi baada ya muda mfupi, kwamba jinsi mwenyewe nilikuwa nimejitengenezea programu yangu na mwalimu akiniamini kwamba anajua kabisa nimepona, nimerudi kwenye nafasi, ananipa nafasi, kwamba sina ugeni tena wa kushangaa kwenye ligi, kwamba ligi nimeshaizoea na ligi nimeshakuwa mzoefu, nimeshacheza sana karibuni msimu wa 6 sio wa 7 hapo kwenye ligi. Kwa hiyo kwamba ligi na uzoefu nayo. Kwa hiyo siwezi kusema ni kwamba nimetoka kwa sababu nimekaa nje muda mwingi, labda nitaingia nitaathirika na kitu fulani au nitakuwa na ugeni na kitu fulani. Kwamba mimi najua tu kwamba nikiingia kuna kazi fulani, kuna kitu fulani nataka nikakifanye. Kwamba na imani kwa kazi itaenda vizuri.
Hii Nduda hii vipi? Ni jina kamili kabisa au
Hili Nduda alikuwa jina tu la utani la maskani.
Kwa hiyo ni Saidi Mohamed Saidi.
Saidi.
Said Mohamed Said?
Na kwenye timu ya taifa hujapata nafasi sana, lakini ulipata nafasi dakika 90 na ukachukua tuzo ya kipa bora.
Saidi Mohamed Saidi. Kwenye timu ya taifa tuzo ya kipa bora.
Hebu mazingira ya ile tuzo yalikuwaje baada ya wewe kupewa ile tuzo kwa wachezaji wenzako, benchi la ufundi na nini, nini kilitokea? Sababu huku kwenyewe maneno yalikuwa mengi sana ya kwamba labda walikosea, walitaka wampe Manula alafu wakampa huyu. Nini wewe kwako ilikuwaje?
Hapana, mzungu hawezi kukosea kutokana hata mimi mwenyewe jinsi nilivyo. Kabla hata mechi mimi nilikuwa najua kabisa mwalimu alivyoniambia bwana leo nakufanyaje? Nakupa nafasi, lazima ufanye ucheze mechi ya leo. Kwa hiyo na mimi nimejiwekea malengo yangu kwamba mwalimu ndo kanipa nafasi hii, basi na mimi ngoja nikafanyaje? Nikaonyeshe ili ajue kabisa kweli. Na mwalimu kweli alikuwa ananiamini muda wa manga, lakini kwamba aishi ndo alivyokuwa hivi na hivi. Kwa hiyo nilivyopewa nafasi ile, na mimi nikasema japokuwa nafasi nimepewa hii siwezi kuifanyia makosa. Na kweli Mwenyezi Mungu akawa kalisikia dua langu. Nikawa kweli nimecheza vizuri kwenye mechi ile mpaka imeisha. Kwa hiyo mimi sijashangaa sana kwamba wale ambao wameniita kusema bwana, wameniambia bwana mimi golikipa bora, nilipigiwa simu jioni naambiwa bwana kwenye mashindano ndio golikipa bora. Sijashangaa kutokana na wazungu wenyewe siku hata mpaka wanapigiwa kuna viongozi wameniambia kwamba wale wenzetu wameangalia saving ambazo umezicheza wewe. Unajua mtu anaweza kuwa amecheza mechi hata 6 7, mnaweza kuwa mmeshinda, lakini kuna vitu fulani ambavyo unakuwa hujavifanya. Kwamba ilikuwa ndio mmeshinda, kwa vya kawaida. Maana kuna magolikipa wengi ambao wamecheza pale na wengi wamecheza mechi zote.
Kweli kabisa.
Lakini wale walikuwa hawajawaona. Lakini ile mechi mimi ya siku ile hata mimi mwenyewe kweli kuna nilikuwa nikikaa, mimi mpaka hata washikaji wangu ambao tumemaliza mechi siku ile wanakuja wananiambia bwana leo umesave sana. Lakini kwamba wazungu wenzetu wamekaa wameangalia kwamba vigezo vipi ambavyo vimempa huyo golikipa moja. Lakini mtu ambaye anakuwa hajui mpira au ambaye anakuwa haelewi kwa haraka haraka, yeye atasema hapana kapendelewa au bwana hamna, wamekosea. Na hajakosea. Mimi hapa kusema wazungu bwana wenyewe wamekaa wametathmini, wameona kwamba huyu alikuwa anastahili ya kufanyaje, ya kupewa golikipa bora.
Labda Saidi, mimi nafikiria hivi, mimi forward nikisema nimeipania mechi, nataka niingie siku, nataka nipige mashuti mengi, nataka nifunge, ikiwezekana nitoe assist. Sasa kipa unaposema mimi leo nitaonyesha, yaani unakuwa unamuomba Mungu maforward waje mara nyingi zaidi upangue, au inakuwaje?
Yaani ni vipi? Si kama leo nimeingia, mimi naweza kusema bwana golini leo sitaki kufungwa. Yaani leo bwana mimi sitaki kuruhusu goli la aina yoyote. Kwa hiyo yule fuadi kama akajipanga kwa vyovyote jinsi alivyo. Kwa hiyo mimi akishasogelea golini nakuwa nimeshajiandaa na kwa akili yangu nimeshaiseti. Hata kama wewe steka unacheza steka, unasema kabisa mimi leo hata kama nisipofunga, ila kuna vitu fulani nitavionyesha watu watakao watajua sema yule steka. Utaingia utapiga sana mipira, utatoa sana pasi. Yaani kuna hali fulani ambayo utakuwa unapambana wewe, watu watajua steka. Mwenyezi Mungu utaweza kuwa anajalia labda siku moja hujapata goli la kushinda. Umeona? Kwa kuna vitu fulani ambavyo ukizamilia, hata kama ugomvi umeuzamilia bwana mimi nataka nikafanye ugomvi. Ukiomba shari unapewa shari, ukiomba heri Mwenyezi Mungu anakupa heri.
Anakupa yeye. Sasa ndio kama ukiomba unataka kuonyesha vitu, inabidi maforward waje kwa wingi.
Waje kwa wingi na mimi nikajua kabisa hii mechi ya leo itakuwa ngumu kutokana na wale tumeshacheza nao Lesotho.
Wazitandike kweli kweli.
Hapa tulicheza nao tukadraw nao 1-1.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tumekutana tena kule kwenye mashindano mengine. Kwa hiyo na imani wenyewe wakawa wamekaa wameshatujua kabisa hawa tushe kucheza nao. Na mimi sio timu laini.
Sio timu laini.
Na mimi ndio siku ndio mechi yangu ambayo nilikuwa nimepewa mimi. Na mimi nikajua kabisa mechi ya leo itakuwa ushindani, itakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi nikaa nimekaa nimeomba Mungu anijalie nisifungwe goli hata moja katika eneo langu, nifanye vile ambavyo nimevitaka. Na kweli nilivyoenda mimi vile vile Mungu kanipa wepesi, nikaa nimefanya vizuri.
Na kurudisha Premier League. Huko nje unashuhudia, najua lazima utakuwa unafuatilia na jinsi mambo yanavyokwenda.
Yeah.
Labda mi niseme kwa kipa anakuwa na hisia za kuona washambuliaji. Hauko langoni, lakini unasema da, ningekuwa pale si ingekuwaje. Na kuna washambuliaji wanafanya vizuri, mfano ungekuwa langoni na unakutana na mtu kama Ibrahim Ajibu Migomba ambaye yuko Yanga sasa hivi, labda uniambie unafanyaje, unakuwa maandalizi yanakuwaje, unaongeza maandalizi, unafanya nini kwa kuwapanga mabeki wako wamdhibiti, au kwa kuangalia nini? Kwa sababu ni mtu ambaye haujui atapiga, haujui atatoa pasi.
Sure.
Unajua tafinya.
Unajiandaa vipi kukutana na mtu kama Ajibu na unafanya nini?
Kikweli kwamba mtu kama Ajibu ni mchezaji mzuri. Unajua Ajibu Anakuwa kwamba ni mtu fulani ambaye anakuwa kuna nafasi fulani ambayo anakuwa anazitumia yeye. Kwa hiyo kwamba kuanzia kwanza kwa mabeki, mimi nacho kusema kwamba golikipa sisi tunalindwa na mabeki. Kwa hiyo golikipa usipokuwa na mawasiliano mazuri na mabeki wako na uje kukutana na mtu kama anajibu hivi kwamba anajua muda wote yeye akili yake akishafika kama golini, yeye anajua muda wote anamchungulia kipa amekaje au kipa amesimamaje. Kwa hiyo mimi najua kama nishakutana na watu kama wale, mimi cha kwanza mimi lazima kwanza niwe napiga sana kelele na nani na mabeki wangu ambao najua kwamba wenyewe watanisaidia hivi na mimi nitawasaidia vile. Kwa ni vitu fulani ambavyo nikiviongeza tu kwamba nakuwa umakini na uongeza nikikutana na watu kama wale. Yaani umakini nakuwa na uongeza mkubwa sana.
Labda kuna kitu kimoja, kumecheza Mtibwa, umecheza Yanga, umecheza Majimaji, sasa hivi uko Simba.
Yeah.
Katika hizi timu za nyuma ni safu ipi ya ulinzi wa katikati ambayo mwenyewe unasema hata kama sasa hivi yani unaikumbuka, unasema hawa mabeki ni kuelekeza wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi, lakini kuna safu nyingine unasema jamaa walikuwa wabishi kweli kweli, ukielekeza yeye wao wanafanya hivi.
Kikweli mimi napenda kusema bana, mimi kwanza jinsi kwamba unajua Mtibwa nimecheza muda mwingi sana, yaani nimecheza kama miaka 3 miaka 4. Alafu kama tumeshazoeana na wale masenta beki wangu, tulikuwa tukipanga programu, ndio maana hata sisi ukuta wetu ulikuwa mgumu sana. Mtibwa labda tukifungwa, mimi sija kufungwa siseme sio kwenye ligi sio magoli 3. Yaani sasa saba tutafungwa moja, tutafungwa mbili. Sana sana draw bila bila hatujafungana. Yaani kwamba hiyo ni dalili tosha sana kwamba ukuta wa nyuma upo vizuri kuanzia golikipa mpaka masenta beki. Yaani kwamba mimi nilikuwa sana mawasiliano mazuri sana nilipokuwa nimetoka Mtibwa na masenta beki wangu. Kutokana kama Simba au Yanga sijacheza mechi nyingi sana. Nilikuwa ndio nacheza mechi labda mazoezi au friend mechi. Lakini kwamba mimi nilikuwa na wamudu wachezaji wangu tupo na Mtibwa akina Mbonde, wapo labda akina Diki pale. Na uwezo kwamba nikicommand nikisema kitu fulani nataka. Yaani wenyewe kwanza lazima isikie kauli yangu na kuwa naongea mimi, wanaitekeleza kutokana kwa tumeshazoeana. Kwa hiyo kwamba na mimi nacho kusema hoja kwenye timu mkishakaa muda mwingi mkishazoeana na mkoa mnaheshimiana kwamba maamuzi ya mtu. Kwamba bwana Swalehe fanya kitu fulani ukanisikiliza. Fanya kitu fulani na mimi baadaye bwana wewe fanya kitu fulani, tukawa tunapeana majukumu wote tunayatekeleza. Mimi na imani kwa ligi ya Bongo magoli yanakuwa machache sana kufungwa kwenye timu.
Hujawahi kukutana na beki mkorofi mbishi mbishi hivi?
Mabeki wakorofi wanakuwepo wapo kwamba sangie mnakuwa mnapishana kauli kwenye mechi. Hiyo inatokea. Yaani kwamba ipo watu wanakuwa wanatokea labda umemwambia hivi, yeye akataka akane, kukana labda ukamjia sauti ya juu naye akajia sauti ya juu. Kwa hiyo mkajikuta kama mmevurugana hivi. Lakini baada ya mechi mmemaliza mkaelekezana, mkakuta ile swali limeisha.
Labda niseme ni Said Mohamed Nduda. Tuko naye na shukrani tena kwa wadhamini wetu gazeti la Champion, Vodacom na kifurushi cha Pindua Pindua na Binstum Tires kupitia matairi ya Austin. Lakini labda tuendelee.
Ya, kwenye mwenendo wa ligi labda unauonaje wewe? Sasa hivi ni mechi hazijachezwa nyingi sana, lakini ushindani umeshaonekana ni mkubwa sana.
Sasa
Hakuna timu ambayo inafungwa magoli mengi sana ukiacha zile 7 bila za Simba, 4 za Simba nafikiri na 4 za Yanga ambazo wameshinda.
za Alvo shooting zile. Yeah.
Nini nafasi ya timu yako Simba kwa msimu huu kwa jinsi unavyoona ligi wewe ukiwa nje?
Kikweli bwana, mimi ninachoweza kusema sasa hivi kwenye ligi, kwanza ligi inabadilika. Na sasa hivi kila timu inakuwa inajiandaa. Unajua kama hizi timu unakuta Simba, Yanga, sisi kila mechi unakuta tunacheza sie mechi finali. Haijalishi umecheza na timu mbovu ya wapi ambao unajua kabisa labda yule kacheza na Mtibwa akafungwa goli 5. Lakini kaja kwa Simba kafungwa goli 1 au amedraw. Lakini watu wanaweza kuongea, kwa nini kafungwa na Mtibwa hivi, kafungwa hivi, lakini sisi tunapokuwa tunacheza kwenye mechi Simba Yanga, ndio maana kila unapokuwa umekanyaga unakutana na timu, basi wale wanakuwa wamejiandaa maandalizi tofauti. Yani unajua sisi wengi tunakuwa tunachukulia kwamba labda Alvo shooting au labda maji maji, kwamba wengi wachezaji sisi unajua tunakuwa tunakutana tofauti ma professional, kwamba yakisikia tu maji maji akakaza akachukulia kwamba kawaida tu, ndio tutaenda tutafunga 3 tutafunga 4 kawaida. Lakini kwamba wenzetu walivyokuwa wamejiandaa, anajua kabisa wiki ijayo ana mechi na Simba. Sasa unakuta mtu kaja kajiandaa, mechi ukifika uwanjani zinakuwa ngumu sana.
Kwa nini maandalizi sasa hivi yamekuwa makali zaidi kuliko hapo nyuma? Yaani hapo nyuma walikuwa Simba wanaweza kucheza na Ruvu Shooting unasema anaenda kushinda. Sasa kucheza na JKT Ruvu ukasema anaenda kushinda. Kwa nini sasa hivi hali imekuwa tofauti? Ule ushindani umekuwa mkubwa zaidi.
Hali imekuwa tofauti kwa kwamba ni jinsi tunavyokuwa tukicheza kwenye mechi watu wanavyokuwa wanatukamia. Na sisi ambao timu tulikuwa tumetoka nazo, tumetoka kucheza ni zile ambao tulikuwa tumetoka Simba tumekuja Simba. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa tukicheza na Simba kwamba maandalizi ya Simba yanakuwa vipi. Kwa hiyo tunapokuja hapa kwenye Simba tena tunakuja kucheza nao zile timu ambazo tumetoka sisi. Kwa hiyo sisi hata sisi wenyewe tukikaa kama Simba hivi au Yanga hivi wakikaa hivi, wanajua kabisa jamani, Tusichukulie mechi inayofuata ile pale kwamba rahisi. Watu wameshaona, unakuta si mnapigiana simu, mnaongea labda bwana tunacheza wiki ijayo. Ah, sisi maandalizi kwa tumeyafanya, hamtoki. So unajua wachezaji wenyewe mnapigana, mnakuwa mnapigana mdomo. Kwa hiyo unaweza kukuta kama sisi tunaweza kuongea kama Simba tunacheza maji maji. Labda tukawa yaani kwamba tumechukulia tu kwamba Simba tutawafunga. Ndio unakuta sasa mechi ile inakuwa ngumu, wenzetu wamejiandaa vizuri. Kwa maana sisi kila mechi sasa hizi inakuwa finali. Yaani tukikutana sijui hata na Njombe tunajua tunacheza finali. Sijui tumekutana sijui na Ruvu Shooting unajua tunacheza finali. Kwa hiyo ushindi unakuwa mgumu sana kupatikanika. Kwa hiyo unaweza kukuta kama tunaweza mechi za mikoani ndio unakuta watu wanakuwa wanakamia sana mechi. Kwa hiyo na sisi wenyewe tulikuwa tumeshajikalia, tumeshakaa, tumepanga program zetu.
Nafasi ya ubingwa kwa Simba kwa msimu huu?
Ah, kikweli mimi bado sijauzungumzia kwamba saizi unajua bado mapema sana. Ila kwamba kwa malengo yetu sisi na jinsi sisi tulivyokuwa tumepanga kwamba na imani kwamba msimu huu kuna kitu fulani ambacho tutawaletea wana Simba. Kwa hiyo kwamba nafasi ya ubingwa si hatuwezi kusema kwamba saizi mapema kwamba sasa hivi si mabingwa, hapana. Bado kuna vita ambayo tunapambana sisi mpaka dakika ya mwisho. Lakini moyoni kwetu tunasema safari hii lazima tuchukue kikombe.
Labda Saidi, wewe ni kipa.
Yeah.
Makipa nafasi huwa ni moja tu, yaani mtu mwingine acheze, sio kama fullback mbili siku nyingine unaweza kucheza tatu kama leo Nyoni anabadilisha.
Yeah. Akacheza huyu sasa.
Labda umewahi kwenda kwa babu kugombania namba yako?
Hapana, mimi siaminigi sana kwenda masuala sio kusema kwa babu kwenda kugombania namba. Mimi nachoamini kwamba labda unafanya mazoezi unapokuwa upo vizuri. Unajua hivi vitu vingine vinakuwa vya ziada, vinakuwa imani. Kwamba kuna mtu mwingine unaweza kusema bwana unaenda kwa babu sawa ukapewa kila kitu, labda ukafanyiwa hivi na hivi. Lakini wewe bila mwenyewe kujitengeneza labda niwe vizuri kwenye mazoezi, vinaongopa.
Ya, labda mimi nasema hivyo, umeshajitengeneza uko safi, unaenda kutia na emergency ya babu kidogo kuhakikisha uko vizuri zaidi.
Hapana, mimi zangu dua tunapiga.
Labda mara moja mara mbili hivi.
Mimi napiga dua tu. Dua tu.
Haujawahi kufika?
Ah, kwa babu mimi sipige sana, mimi napiga dua. Kumuomba sana Mwenyezi Mungu.
Na kingine ambacho kinawakuta makipa wengi. Kipa ndo wanasema, najua makipa wanafundishwa, maana kuna tofauti. Makipa watu wanajua kipa kwa sababu ya kudaka. Lakini wataalamu wanasema kipa anafundishwa mpira usiingie golini.
Sawa sawa. Usiingie yule.
Vyovyote vile, oko kwa goti, kwa nini, lakini mpira usiingie langoni.
Yeah, sure. Usiingie langoni.
Lango maana ukipita pale ndio ushindi wa timu pinzani.
Tayari, sure.
Sasa wewe uko pale na unajua ili kipa saa zingine kumlegeza ikionekana kama yeye ni mzuri vile, inabidi kidogo watu wakupoze na mlungula. Na wanasema wakati mwingine labda kama vile wewe labda ungekuwa na mke au girlfriend ndio zinapitishiwa kule anapewa, hapo bana umwambie mzee zimeisha ingia kule, basi ndio hivyo Saidi inapigwa kama vile pena tunaruka kushota mzigo unaingia kulia. Labda mara ngapi umekutana nayo matukio bana, mfano labda ukakubali ukafanya kwa watu kidogo au ukakataa, labda mara ngapi?
Sasa mimi sikufichi, mimi kikweli nimecheza ndio mpira, nakutana na matukio kama haya ni mengi sana. Lakini kwamba mimi ni milo yangu jinsi nilivyo, kwamba mimi naimanigi kwamba bwana siwezi kusema kwamba nichukue hela ya mtu au nile hela ya mtu alafu nifanye nicheze chini ya kiwango. Mimi sana sana chowajibugi labda naweza kuwa labda nimepigiwa simu. Bwana labda kuna hivi na hivi. Mimi nachowajibu bwana tucheze mpira, atakayeshinda ata nani. Umeona, lakini sio kusema kwamba nichukue hela. Maana kwamba ningekuwa nasema nafanya kama hivyo, mimi sina imani nisingecheza Simba, nisingecheza Yanga. Kwamba unajua ukishachukua kwamba kwa swala mahela mpira, hela mpira haijifichi. Hela mpira mtu atakupa chache hapa muda huu hapa, lakini kwamba hela mpira haina siri.
Unaposema ina siri unafanyaje?
Yaani kwamba haina siri, kwamba mtu kishakupa hela hapa, labda bwana wewe achia. Lakini kesho na kesho kutwa utasikia bwana tulimpa hela.
Na akaachia.
Kwa hiyo kwamba kaachia. Kuna vitu vingine vinatokea vya bahati mbaya kwa magolikipa. Unaweza kufungwa goli ambalo la kawaida. Lakini kwamba watu wao wamesha nakiri kwamba yule muuza mechi au yule anachukua hela, kwamba moja kwa moja watu waamini kwamba kafungwa bahati mbaya, yule kachukua hela kutokana na jinsi tabia yake, jinsi mtu ilivyo.
Unaita duka. Ni bahati mbaya.
Kwa mimi ili swala hivi sitakage kabisa kwanza kulipa ukaribu kwangu mimi.
Na labda inawezekana wanazoleta ni chache. Mfano wanazoletaga ni kama kiasi gani?
Hapana.
Mfano mtu alikuwa kuambia labda mmoja wawili kwamba tunakuletea shilingi fulani uachie.
Hapana, yaani unajua unaweza kuambia mtu. Kwanza mimi madam mtu akishaniambia tu kwanza akishanipigia simu. Bwana na maongezi, haya maongezi gani? Bwana kuna hiki na hiki. Hapo hapo simu namkatia. Naambia bwana tuheshimiane.
Hakuna ambaye amejaribu kuja kukuona labda uso kwa uso kuepusha masimu
Hapa hapana. Yaani nastakagi kabisa manani hayo.
Na hajawahi kusema dau labda bana milioni 2. Maana akwambia mtu achia bao moja milioni 10 au mchuma unaweza kununua gari kwa.
Na siwezi hata mimi mtu anaweza kuniambia hata milioni 10, anaweza kuniambia hata milioni 7. Lakini najua ni hela muda mfupi ambayo mimi naitafuta hela muda mwingi sana nije kuipata, nifanye kitu changu cha maana.
Lakini wenzako naona wanafanya vitu hivi.
Nasikia, nao sikia sikia, unajua ndo kama hivi ninavyokuambia kashfa zinakuwepo, nakuwa nasikia sikia. Bwana watu fulani wanachukua, lakini sina uhakika kwamba kweli wamepewa hela au watu wamepewa hivi na hivi. Kwa hiyo kwamba nakuwa nasikia maneno kwa watu, kwamba maneno wako wanayasikia watu wanakuwa wanaongea, kwamba nahisi kesho na kesho kutwa ije kutokea kwangu labda mtu kanipa, Na yenyewe atazagaa atakuwa vile vile. Kwa lile swala kuaga sitakagi kabisa kufanyaje? Liwe karibu au mtu ananiambia bwana kuna hiki na hiki, naambia hamna. Hapa tucheze mpira. Atakayeshinda ndo huyo na huyo huyo. Kwa hiyo unakuta hata watu wengi mtu atanunia.
Kwa sababu ulikataa kuachia.
Mimi sangie mtu akwambia bwana huyo Simba. Yanga anaweza kuambia bwana Simba, anaweza kuambia bwana huyo Yanga. Kwamba mimi nikicheza na Simba, nikiwa kinipo Mtibwa nikicheza na Simba, nicheze sio na Yanga, nicheze na Azam. Mimi nilikuwa naamini kwamba zile ndio mechi zangu kubwa ambazo mimi sitaki kufanyaje?
Kufungwa.
Kufungwa. Unaweza kukuta labda nimecheza na Yanga, nimewakazia, mtu mwingine akasema mtu wa Yanga akatokeza bwana yule Simba. Nikacheza na Simba nikawakazia. Mwingine akasema yule Yanga, lakini kwamba mimi naonaga bora waongee maneno yao yale ya kuwa nini, lakini kuliko kusema bwana yule tumempa hela au tumefanya hivi, kwamba mimi nakuwa najua kazi yangu nakuwa naifanya.
Swali moja kwa Nkini, swali moja kwa Kambili, na muda wetu natutupa mkono.
Mimi swali langu ni nje kidogo sasa ya soka. Yaani Nduda ni nani? Ni baba wa familia, bado hujaoa, na watoto wangapi, na mafanikio yako wewe kwenye soka kuanzia umeanza kucheza Maji Maji Mtibwa ni nini? Hata kama sio yote basi angalau kitu kimoja.
Kikweli bana, mimi kikweli bana kuoa bado sijaoa, ila tuna mtoto mmoja na naishi mwenyewe, bado sijaanza kuishi na mwanamke.
Okay.
Bado napambana. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuna vitu ambavyo nakuwa nimevifanya mimi kwenye swala la mpira, ndio maana mpira mimi nitauheshimu mpaka dakika ya mwisho. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi vilikuwa sijategemea kama kuvipata, au kuna vitu fulani ambavyo sijategemea kama nitavifanya ndani ya mpira. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hadi sasa hizi naendeleza maisha yangu, nafanya mambo yangu mengine kwa sababu ya mpira. Kwa hilo ni kubwa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana mpira mimi nitauheshimu mpaka dakika ya mwisho.
Kambili,
Yupo Simba sasa hivi, ni mara ya pili kurudi katika timu kubwa. Labda mawazo yako baada ya Simba ni nini kinafuata?
Kikweli mimi sasa hivi nimeona baada ya Simba yani kwamba na programu, yani kwamba Mwenyezi Mungu akinijalia kwamba mimi akili yangu au kwamba nilipo akili yangu kwa nimenani nataka nikacheze mbele hapa.
Kuna ofa yote mpaka sasa hizi?
Nilikuwa na ofa nyingi sana, lakini nahisi kwamba hii njali ambayo ilikuwa imetokea ndio ilikuwa imesababisha imekatisha mambo mengi.
wapi na wapi labda?
Lakini mi kabla sija nani Sauzi nilikuwa nimepata ofa nyingi sana kabla sijasajili Simba, nilikuwa nimepata ofa nyingi sana, lakini mpaka dakika ya mwisho wale watu ambao nilikuwa nimeshapanga nao programu, unaona kuna mipango ikawa imeenda tofauti kidogo. Lakini baadaye walipokuja Simba na wenyewe wakawa wanataka bwana nani yao, mimi nikaona sio mbaya, ngoja nifanyaje? Ni saini hapa, baadaye kitachotokea, lakini kwamba malengo yangu mimi nikacheze mbele. Kwa hiyo nikaona tena nisije kuwa huku nimekaa huku nimesubiria hivi, sio nimesubiria mipango ikaenda tofauti. Na nikaona ngoja kwanza hapa palipo walikuwa wameninia nipambanie hapa, lakini kwamba akili yangu na malengo yangu Mwenyezi Mungu akinijalia mimi nikacheze mbele.
Okay, labda niseme shukrani kwa wadhamini wetu wote, tukianza na Binsloom Tires kupitia matairi ya Austin, lakini pia gazeti la Champion ambalo linatoka Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi, mara nne kwa wiki, na ndiyo gazeti namba 1 la michezo hapa Tanzania. Lakini washukuru wenzangu hapa Philip Nkini na Elius Kambili ambao tumekuwa nao katika kipindi hiki tukiwa na mgeni wetu Said Mohamed Nduda, na tumshukuru kwa kuwa nasi. Lakini kabla hatujamaliza kipindi, labda tupate selfie hii kwa ajili ya kutuma hii picha kupitia Pindua Pindua ya Vodacom. Mpaka hapo siku nyingine tena tutakapoungana na wewe kupitia Pindua Pindua ya Vodacom na Binsroom na Champion. Tunafunga kipindi na mimi mtangazaji wako ni Sale Ali Jembe.
Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.